Ya Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, mahali popote pale ulipo. Ninamtukuza Mungu wa Israeli ambaye ameweza kutupa kibali, tumeweza kukutana tena siku hii ya leo. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Nimekuja na hizi ndoto zinazohusiana na nguruwe. Wewe ambaye unalala unaota nguruwe. Hasa ndoto hii tunaongelea kwamba pale ambapo ukaota ndoto umelala, lakini ukaota ndoto nguruwe anakula majani katikati ya matope. Sasa ukiona na nguruwe anakula majani, amezungukwa na tope jingi, anakula majani. Sasa ishara ya namna hiyo inamaanisha kuwa maisha yako ya rohoni hayako safi. Ninapoongelea kuwa maisha yako ya rohoni yako safi, ninaongelea kwamba wachawi au ni tabia au matendo yako hayako safi. Maana Roho Mtakatifu anajaribu kukuonyesha kwamba tengeneza mambo yako, uishi maisha matakatifu, uachane na dhambi. Pale ambapo utamuona nguruwe anakula majani alafu amezungukwa na tope jingi, ni ishara ya unajisi, hauko safi, hauko mtakatifu. Natakiwa uingie kwenye maombi ya toba na maombi ya utakaso, na Mungu atakubariki. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto upo katikati ya nguruwe, upo katikati ya nguruwe, nguruwe wengi wamekuzingira. Manake Mungu anakuonyesha kwamba njia zako sio sahihi, natakiwa ujitenge na watu wabaya. Kuna watu ambao unaambatana nao hawako sahihi, hawakupeleki katika njia za Mungu, wanakupeleka katika njia zisizofaa. Kwa hiyo ukiota ndoto za namna hiyo, simama sana katika maombi, shughulika sana katika maombi na Mungu atakubariki. Simama kwenye maombi ya utakaso, maombi ya toba. Unapoota ndoto za namna hii za nguruwe, hauhitaji kuingia kwenye maombi ya kuvunja, kupiga wachawi, kupiga mizimu, hapana. Unahitaji uingie kwenye maombi ya unyenyekevu mbele za Mungu, kutubu na kuungama na kumwambia Bwana, ninaomba nirehemu, mimi ni mwenye dhambi, mimi sistahili, na Mungu atakupa neema, utastahili mbele zake pale ambapo utatubu. Maombi pekee ambayo Mungu anayasikia kwa watenda dhambi ni maombi ya toba. Pale mtenda dhambi anapoenda mbele za Mungu anatubu, Mungu anamsikia, anamjibu maombi yake kwa kumsamehe mtu huyo. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kama ukiota ndoto ukaona unamuua nguruwe, kwenye ndoto, ukaona umefanikiwa kupambana na nguruwe na ukaona umemuua. Hasa ishara ya namna hiyo katika ndoto kuona umeua nguruwe ni ishara nzuri sana, manake tunasema kwamba ni ishara ya kwamba umevunja vikwazo vya uovu, umefanikiwa kujitenga na roho za uovu na roho za dhambi. Ukiota ndoto ya namna hiyo, mshukuru sana Mungu. Lakini ndoto nyingine tunaongelea ni pale ambapo ukaona umelala umeipoteza simu. Ukiota ndoto umepoteza simu rohoni haina maana nzuri, kwa sababu simu ni mawasiliano ya kiungu. Pale ambapo ukaota umepoteza simu, my friend, haina maana nzuri. Ingia kwenye maombi ya toba na rehema, ingia kwenye maombi ya kurejesha mamlaka yako na utawala wako. Ukiota ndoto umepoteza simu, tafsiri yake ni kwamba umepoteza mawasiliano yako na Mungu. Utaanza kuona wingu la kuomba litaanza kupotea, utaanza kuona wingu la ibada litaanza kupotea, utaanza kuona wingu la utakatifu litaanza kupotea. Lakini shida ni pale ambapo ulikuwa umeota ndoto umepoteza simu. Ishara ya namna hiyo, my friend, haina maana nzuri, ishughulikie katika maombi. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.